Bwana Yesu asifiwe. Muda huu tutajifunza somo moja muhimu. Tunaishi katika dunia ambayo ina udanganyifu mwingi sana. Sisi tunaishi katika dunia ya hatari sana kuliko zama zote zilizowahi kupita. Kwa nini? Kwa mfano, sasa hivi dunia ipo kiganjani. Dunia ipo wapi? Kiganjani. Mtu anaweza akawa amekaa pale, anakuwa na access ya walimu kutoka mitandaoni wa kila aina. Yaani kupitia YouTube, kupitia Facebook, kupitia mitandao mbalimbali. Anapata mafundisho ya kila aina kupitia nini? Wakati kabla hii mitandao mpaka ukutane naye, kama kuna mwalimu anataka kupatia somo lake, ukutane naye kimwili physically, ama umsikie pengine labda redioni, hapo ndipo unapata mafundisho mapya ambayo hukuyajua. Lakini sasa yanamiminika tu. Kwa hiyo bila ulinzi wa Mungu katika nyakati hizi, upotevu ni hakika. Upotevu ni nini? Ni wa hakika. Kwa sababu kwa mfano ni nakutana na watu wengi ambao wana mafundisho fulani fulani ambayo yapo kinyume kabisa na maandiko matakatifu, ila wameyapata wapi? Mtandaoni. Walimu wa mitandaoni huko wanarusha masomo yao, kwa hiyo wameyapata huko. Simaanishi kwamba mitandao ni mibaya ama watu hawataki kurusha masomo yao kule, hapana. Ni fursa kwa injili kuhubiriwa, lakini pia adui naye anatumia fursa hiyo kuudanganya ulimwengu. Anajaza walimu wa uongo wa kila aina. Unajua iko hivi, shetani hataki akudanganye kwa 100%. Anakudanganya katika asilimia hii tu. 99% unaweza ukawa vizuri, ila katika moja anakufa. Anajua namna gani Mungu ni mkamilifu na hataki kitu kilicho na mapungufu. Kwa hiyo kwa kukudanganya katika hilo na ukauamini uongo, yeye anajua mbele za Mungu wewe ni X. Asichojua ni namna gani tu labda neema ya Mungu itakuokoa wewe. Shetani ni mjanja. Shetani ni nani? Yaani sisi wanadamu kwake hakuna kitu. Sisi tena wazambi aliyotudanganya, hakuna kitu mbele zake pasipo Yesu. Kitabu cha Review and Herald. Kitabu cha Review and Herald kuna mahali fulani, kuna sura fulani inasema sijui without excuse, nafikiri. Inasema hivi, Mungu alivyomuumba shetani, alimuumba karibu sana na kufanana na yeye mwenyewe. Tuko pamoja? Acha nisome hii nukuu. Ni Review and Herald ya Septemba 24 ya mwaka 1901. Sura inasema without excuse. Nafikiri ni aya ya 1, 2, 3, 4. Aya ya 4 tu. Anasema hivi, evil originated with Lucifer who rebelled against the government of God. Before his fall, he was a covering cherub distinguished by his excellence. God made him good and beautiful. Sikiliza hapa, nitatafsiri.
God made him good and beautiful as near as possible like himself. Anasema hivi, Mungu alimuumba Lucifer kwa uzuri na umaridadi karibu sana na kufanana na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Lucifer aliumbwa kwa namna ya ajabu sana. Mungu mwenyewe anaeleza katika maandiko matakatifu kwenye Isaya, Ezekieli, anaeleza jinsi ambavyo aliumbwa kwa namna ya ajabu. Intelligence yake, yani akili yake, ujuzi wake, hiki ndicho kilichomfanya awe na kiburi sana, mpaka sasa anataka kupambana na muumbaji wake. Yaani anaona mpaka muumbaji wake, mbona kama huyu nafanana naye? Ni kwa sababu Mungu alimuumba mpaka anataka kufanana na nani? Na yeye mwenyewe, lakini yeye ni kiumbe. Pendeleo wa Mungu kwa shetani ukageuka kuwa shida kwake tena. Tuendelee na somo letu. Sasa baada ya shetani kuasi, alikuja katika bustani ya Eden. Yeye alitaka kuanzisha naye ufalme wake ili apambane na nani? Na Mungu. Duniani, dunia hii Adamu alikabidhiwa awe mfalme, awe king. Tuko pamoja eh? Maana aliambiwa ukavitawale vyote, awe na dominion over all God's creature on earth. Au Adamu alikuwa mfalme katika dunia hii. Ufalme wake aliuuza kwa shetani baada ya kukubali kudanganywa. Ufalme wa Adam katika dunia hii aliuza kwa nani? Baada ya kukubali kudanganywa. Ufalme akauchukua shetani. Mpaka Yesu anakuja, shetani anajua ufalme ni wa kwangu wa hii dunia, anamwambia nipigie magoti, unisujudie, nikupatie hayo yaliyokuwa chini ya mikono ya Adam, sasa yako chini ya mikono yake shetani. Sasa kwa sababu Yesu naye alikuwa amekuja kumnyang'anya ufalme shetani, Adamu wa pili Yesu Kristo alikuja kumnyang'anya ufalme nani? Shetani. Akamwambia hapana, wewe huna cha kwako, huna cha kwako hapa. Wewe ndio unatakiwa kumsujudia nani? Mungu. Takiwa kumsujudia Mungu. Sasa kuna kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa sasa hivi, kinaonekana kana kwamba ni kipya. Mimi mwenyewe kilikuwa kinanifanya nijiulize maswali mengi kwamba hiki kitu kimetoka wapi? Lakini baadaye nimekuja kujifunza nikagundua kwamba aise, kumbe hamna jipya chini ya dunia. Shetani anabadilisha version, anabadilisha tu version, ila danganyo lake ni lile lile, anabadilisha tu, ni kama tu matoleo ya danganyo lile lile moja. Kuna wimbi kubwa la watu sasa hivi ambao wanadai kwamba hakuna Mungu. Tuko pamoja eh? Wanadai kwamba hakuna nani? Hakuna Mungu. Wanadai kwamba wao wenyewe ni miungu. Yaani wanakwambia wewe mwenyewe ni Mungu, sema hujajijua tu. Ukijielewa vizuri, kila kitu kiko ndani ya. Wanawashangaa na kuwacheka Wakristo ama Waislamu wanaoomba kwa Mungu, Mungu mwingine kama nafsi. Lakini wanasema hakuna nafsi inayoitwa Mungu. Mungu ni wewe mwenye. Wana elimu zao zinazosema hivyo. Mungu ni wewe mwenyewe ndani yako, kuna nguvu kuu iliyo ndani yako. Ukigundua hutahitaji Mungu aliye nje na wewe.
Tuko pamoja eh? Lakini wanasema kwamba pia mtu hafi. Mtu hafi isipokuwa unapokufa, yani unarudia tu mazingira mengine, ila ufanye nini? Wale wanaoamini hivyo, siku moja nikamwona ameposti mtandaoni akasema hata mahakama za duniani zinapoleta hukumu ya kifo hazimkomoi mtu, maana kifo ni namna tu ya kumtorosha mtu kutoka gerezani. Maanake hawaamini mtu anafanya nini? Anakufa. Ni kubadilisha tu mazingira, kubadilisha form tu. Nilifikiria sana nilipokutana na mtu mmoja mara ya kwanza anayesema mambo kama hayo. Ni mtandaoni. Ndio maana nawaambia mtandaoni kuna vitu vingi. Pasipo ulinzi wa Mungu upotevu ni uhakika, kama nilivyotangulia kusema. Yule mtu niliyekutana naye, nilikutana naye Facebook, akawa anasema kwamba hakuna kitu kinaitwa Mungu isipokuwa kuna nguvu kuu ambayo imefanya yote yaliyopo, imefanya yote yawepo mpaka mwanadamu. Sasa nikaanza kumdodosa. Hiyo nguvu kuu inajitambua kama nafsi ama ikoje? Akasema yenyewe yani iko namna fulani ya automatic, akashindwa kueleza vizuri pale. Nikaendelea kumdadisi. Akaja akasema kwamba kuna mambo mengine unahitaji uingie sasa darasani ndio utayaelewa vizuri. Na anasema huyo mtu alikuwaga ni msabato. Alikuwaga ni msabato, akaingia kwenye hizo elimu, akagundua kwamba hakuna Mungu. Na anasema elimu hizo za asili wachungaji wengi amewafundisha, wengi wanajifunza hizo elimu za asili ambazo ni za kumkana Mungu na kusema kuna nguvu fulani tu kuu. Kwa hiyo na mimi akaanza kuniambia hawa wachungaji wako, maana nilimwambia mimi ni msabato, sema hawa wachungaji wako mimi ni mwalimu wao huko vyuoni, sijui vyuo gani wanasoma hizo elimu za siri. Sasa nikamwambia na mimi na mimi sikutaka kuwa mnyonge sana. Nikamwambia nimekuuliza maswali kadhaa, lakini umeniambia ninahitaji nikae darasani mengine kuyajua, siwezi, yani huwezi ukanijibu hapa nikaelewa. Nikamwambia hivi, maana mwanzoni naye alianza kukashifu dini ya Kikristo, kuidharau. Na mimi nikamwambia hivi, basi hata wewe elimu ya Kikristo kuna mambo huwezi ukaelewa, usikatae wala usikashifu. Huwezi ukaelewa mpaka uje darasani nikufundishe ndio uelewe vizuri. Kuna mambo mengine nikikwambia hutayaelewa. Akaendelea pale kufanyaje? Kujisifu kwamba yeye ni mwalimu wa hao wachungaji wangu. Najua picha yangu hata kule Facebook mtu akiniangalia hivi anaona kama kijana kijana hivi, mtoto mtoto ambaye hajui hata mambo mengi. Kwa hiyo anasema hivyo ili pengine nitishike. Sasa nikamwambia hivi, kwanza hivyo vyuo unavyosema vya Biblia, wanavyosoma wachungaji, hivyo vyuo vingi sio vyuo vya Mungu. Nikamwambia hivi, sio vyuo vya nani? Kwa hiyo wewe ulikuwa unafundisha elimu ambayo sio ya Mungu. Elimu ya kweli ya Mungu ukitaka uijue uje darasani. Hata unavyojisifu hivyo kwamba wewe umefundisha sijui wachungaji wangapi. Nikamwambia hivi, hujui hata wewe unaongea na nani. Hujui unaongea na nani. Yaani kadri unavyozidi kujisifu na kuboast, Ni sawa na mtu wa darasa la 3 anaanza kujisifu mbele ya mtu wa darasa la 7. Nikamwambia hivyo. Akaacha kutuma message. Akanifuata inbox. Akaniuliza, ndugu yangu uko wapi? Mimi nikamwambia niko sehemu fulani. Zile comment zote nilizokuwa najibizana naye kwenye post alifuta zote. Yaani alifuta, maana yeye ndo alikuwa wa kwanza kwenye kucomment, mimi nikawa namjibu. Kwa hiyo ukifuta ile comment ya kwanza, hizi zingine zote hazionekani, hata mtu mwingine hazioni. Kwa hiyo akazifuta, na nilifahamu kwamba amezifuta kwa sababu ameona kuna uzito. Maneno niliyomwambia ni mazito. Sasa turudi kwenye mada. Shetani anaendelea kuidanganya dunia hii kwamba hakuna nani. Sasa sikiliza, danganyo hili ambalo linajirudia tu, ila ni lile lile ambalo alianza nalo shetani mwanzoni. Alimwambiaje? Alisemaje katika bustani ya Edeni? Tusome Mwanzo 3 mstari ule wa kuanzia tu wa kwanza, anasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafanya nini? Mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Sikiliza, hakika hamtafanya nini? Mungu alisema, aliwaambia kwamba mtakapokula matunda mtafanya nini? Shetani akaja kugeuza totally kabisa, akasema hamtafanya nini? Mpaka sasa hilo danganyo linaendelea, watu wanaendelea kuamini kwamba mtu hafanyi nini? Hafi. Si kwa sababu wao ndio wamegundua, isipokuwa ni danganyo la Ibilisi. Hivi ndivyo Biblia haijaacha kitu. Hawa watu wanaodai wao kuwa ni miungu na hawafi, haya ni madanganyo mawili ya shetani kwenye bustani ya Edeni mwanzoni kabisa. Akasema ninyi hamtakufa, isipokuwa mkila mtakuwa kama miungu. Sikiliza, tafsiri ya Kiswahili inasema kwamba mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Sasa sikiliza, hapa Kiswahili kimesema nanyi mtakuwa kama Mungu, lakini kwenye Kiingereza hakusema hivyo, alisema hivi, nanyi mtakuwa kama yani mtakuwa miungu, kila mmoja atakuwa Mungu mkila hili tunda. Sasa danganyo hili ndio linaenea kwa kasi. Watu wanasema wao wenyewe ndio akina nani? Miungu. Naona jinsi ambavyo danganyo hili la shetani linaendelea kufanya kazi yake. Yaani kwa kufanya kile ambacho Mungu alikuwa amekizuia, shetani anawaambia mtakuwa kama miungu mkijua mema na ukweli aliyousema. Ukweli aliyousema shetani hapo ni wa kujua mema na nini, lakini ya mambo mengine yote ni uongo. Hamtakufa. Walikuwa ni watu wa kufa baada ya kutenda dhambi. Mtakuwa kama miungu, uongo. Hata hao wanaosema utakuwa Mungu wako mwenyewe ukijigundua ni waongo. Bwana Yesu asifiwe.
Hili ni jambo ambalo linatokea sasa. Watu wengi ambao wanadai kwamba Ukristo ni dini ya wazungu, ni dini ya kina nani? Ya wazungu. Hawataki Uislamu, ni dini ya Waarabu, tumeletewa na wakoloni hizo dini. Dini za kwetu. Wanasema sasa dini ya kwao ni ya kusema wewe mwenyewe ni nani? Ni Mungu. Wanasema sasa eti hiyo dini sio ya kikoloni. They don't know. Hawajui. Hawajui kwamba dini nyingi zimeanzia Afrika ya Kati. No, Mashariki ya Kati. Dini nyingi, tuseme tu zote, zimeanzia wapi? Ziwe za kweli na za nini? Na za uongo. Maana dunia imeanzia Mashariki ya Kati kusambaa duniani kote. Hii dini ya kusema kwamba wewe mwenyewe ni Mungu, wa Afrika wanaodai kwamba sasa wamejitambua, hawataki dini za kikoloni, hawajui hata hiyo nayo ni dini sio ya kwao, wameiga kutoka wapi? Dunia ya Mashariki. Vitu ambavyo wanafanya hawa watu, kuna vitu wanavihamasisha kuvifanya kama meditation. Meditation ni namna fulani ya kwenda mazingira tulivu, halafu unakaa unatulia. Yaani unaanza ni kama kutuliza akili, yani akili iwe na utulivu. Ndo wanasema meditation. Kuna practice zingine wanafanya kama vile kuna kama michezo fulani hivi ya inaitwa yoga. Hizo ni vitendo ambazo zinafanyika katika dini hii ya kujifanya Mungu wako mwenyewe na kutokufa. Dini ya kipagani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Dini hizi zinafanywa, ziko hasa kwa wingi maeneo ya nchi za India. India wale Wabuza tu wana yale masanamu yao yale yanaashiria mtu ambaye anafanya meditation, amekaa hivi, amekunja miguu hivi, amekaa chini amekunja miguu hivi, afa ameweka mikono namna fulani hivi. Wabuza wanafanya. Kwa hiyo hawa Afrika na watu wengine mbalimbali duniani wanaodai dini ya Ukristo ni dini ya mzungu, ni dini ya mkoloni, ameianzisha ili tutawale, wanakimbilia hizi dini ambazo kiukweli hazikuletwa ama haziletwi na wale wanaowatawala, ila bado ni dini ambazo ni za uongo, za kuwapoteza. Bwana tusaidie sana. Nchi kama India, Thailand, Sri Lanka ni nchi ambazo zinafanya sana, zina dini hii. Bwana apewe sifa. Pasipo ulinzi wa Mungu, upotevu uko waziwazi. Tunapaswa kumtegemea Yesu Kristo kwa hakika katika kipindi hiki kuliko wakati wowote, kwa sababu kadiri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo shetani anafanya madanganyo kwa nguvu zaidi. Sikiliza, hii ni dini ya umizimu hii. Hii ya kusema wewe mwenyewe ni Mungu na haufi ni umizimu. Sasa sikiliza, anasema hivi, madanganyo makuu ya shetani ambayo atayafanya wakati huu wa mwisho ni pamoja na umizimu, kutokufa kwa nafsi. Hawa wanaodai Dini ya Kikristo ni ya uongo, ya kikoloni, ama Uislamu ni dini ya kikoloni. Wanaamini kwamba mtu hafi, ila hiyo imani ya kutokufa Waprotestanti wanaamini hivyo, nafsi haifi. Lakini pia Waislamu wanaamini hivyo, nafsi haifi. Wakatoliki wanaamini hivyo. Wanakutana katika jambo hilo la kutokufa. Kwa nini? Ndiyo madanganyo yaliyopo wakati huu wa mwisho, yatatumiwa na shetani. Anasema Uprotestanti wa Marekani utaasi, utashikana mkono na Rumi na kushikana mkono na umizimu. Maana yake Uprotestanti ulioasi utashirikiana na Rumi ya Kikristo iliyoasi, itashirikiana na upagani, umizimu, dini zote. Utashirikiana na shetani kufanya vita dhidi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko tayari. Tunapaswa kujiweka tayari. Haki ya Kristo ndiyo kinga yetu pekee na maandiko matakatifu. Haki ya Kristo ndiyo kinga yetu ya kwanza. Hivi mnajua haki ya Kristo ina kazi kubwa katika maisha ya muumini. Ndiyo maana Mathayo 6:33 inasema utafuteni kwanza. Utafuteni sio pili. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Sasa mara nyingi hili fungu huwa linasomwa na watu, halafu wanasema hayo ya kuzidishiwa ni mashamba, ni pesa, mke, mume, cherehani. Ndio hayo wanayoyaona kama ni ya kuzidishiwa, lakini sivyo. Sikilizeni, mahitaji ya kimwili Mungu anayajua kabla hatujafanya nini? Hatujamuomba. Hata Adamu hakuomba mahitaji kwa Mungu, ila mahitaji alifanya nini? Aliyakuta, si ndio? Kwa hiyo haki ya Kristo ikiwa ndani yetu itakuwa ni nguvu kinzani dhidi ya uongo wowote. Hata kama ukikutana na fundisho ambalo ni la uongo, lakini huna uhakika nalo kama ni la kweli ama ni la uongo, ila ukweli ni kwamba ni la uongo. Haki ya Kristo ni nguvu kinzani itakayokinzana bila wewe kujua. Inakinzana tu kwamba inapinga kwamba hiki kitu kikatae, sio cha kweli. Ni Yesu anatenda kazi ndani yetu, si kwa ujanja wetu. Nipo kwenye magrupu mengi ya WhatsApp. Ukiangalia hali ilivyo ya kiroho kwa dunia ya sasa ni ya hatari mno. Ni hatari mno. Yaani watu wanaamini mafundisho ya uongo na wanakubaliana katika hayo. Ukiingia kuleta nuru ya kweli unaonekana ni adui. Na basi neema ya Mungu itusaidie na iwasaidie watu wengine ambao wataitafuta ama wataikimbilia, ili hatimaye Yesu ajapo mara ya pili sisi tuonekane kuwa tunafaa kuwa washiriki katika karamu ya mwana kondoo. Bwana abariki somo hili kupitia jina la Yesu. Amina.